Ndugu yetu JOH MAKER bana, inaitwa Madubwana. So ni track moja ambayo inapatikana humo. Leo ni time ya kupiga sana na JOH MAKER. Unajua JOH MAKER bana alikaa kimya sana baada ya kuachia extended playlist ya EP. Sasa mimi nataka nifahamu, inawezekana kuna watu wanapiga sana mtonyo huko kwenye mauzo ya hii ngoma au vipi bana? Sasa sijui Joe, hivi inakuwaje siku hizi mnapiga sana mtonyo kwenye mauzo ya hizi extended playlist au inakuwaje? Ma album nini tunaona watu kidogo ma views yanasoma sana kule ma streamed nini. Imekuwa mchongo eh?
Hili swala tu kuliweka vizuri, si kwamba nimepiga mpunga sana. Nachoweza kusema ni kwamba biashara imekuwa, mziki umekuwa unalipa, ni biashara nzuri especially kwa wale ambao ni management, si ambao tunafanya wenyewe. Ni kwamba nimeachia EP, Madubwana EP, imefanya vizuri and then nikaona nisikae muda mrefu niachie ngoma nyingine, Kiroho Mbaya. Kikubwa ni kwamba biashara ya digital imekuwa ikifanya vizuri, biashara ya mziki imekuwa ikikua kwa ujumla, industry kwa ujumla imekuwa ikikua. Mashabiki wana uhitaji wa ngoma kutoka kwa wanamziki, na sisi tuna uhitaji wa kuachia ngoma nyingi, kwa sababu kwenye digital una uhitaji wa kuwa na ngoma nyingi ili uweze kufanya biashara vizuri. So ndo kinachotokea, ndo maana umeona mimi nimeachia Madubwana EP. Unaona baadhi ya wasanii wanakuwa wakiachia albums tofauti tofauti. So kikubwa ni kwamba biashara imekuwa, na industry ya Bongo Flava kwa ujumla imekuwa.
E bwana, nzuri sana hiyo mzee wangu. Niliplay play track ya Ibra hapa inaitwa Jipinde. Of course, Nedy Music pia na track inaitwa Jipinde, lakini pia Darasa na Jovia wana track inaitwa Usiku Huu. Sasa nataka nifahamu hizi style za kutoa majina kwenye track zenu ambazo mnatoa, mnakuwa mnajifikiria kitu gani? Au kuna story behind ya hizi ngoma mnatoa ndio maana mnaamua kuzibatiza majina hayo? Madubwana of course ilikuwa ni EP. This time around tumerudi na ngoma mpya ambayo inaitwa Kiroho Mbaya. What Kiroho Mbaya mzee wangu?
Mimi ninavyoongelea Kiroho Mbaya kwa sababu before sijaachia Kiroho Mbaya nilikuwa na challenge ambayo niliendesha kwenye Instagram yangu. Kwa wale ambao wamenifollow natumia JOH MAKER. One week before nilikuwa na challenge ya, nilikuwa na swali nimeuliza, kwa nini watu wakiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, mahusiano ambayo yanavutia hadi kwenye macho ya watu, wakija kuachana, kwa nini huwa wanaachana kiroho mbaya? Kwa hiyo ndio ilikuwa swali, kulikuwa na watu tofauti tofauti, kila mtu alikuwa akituma clip, nimekuwa nikiziposti kwenye Instagram yangu. Na vile vile nimeandaa ngoma inaitwa Kiroho Mbaya. Naongelea tu ile situation ya mahusiano yanaanza vizuri afu mwisho wa siku watu wanakuja wanaachana kibaya. Kwa hiyo ni ngoma kali sana, ni ngoma nzuri sana, ngoma ambayo na imani inamuhusu kila mtu, kwa sababu watu wengi ambao wapo kwenye mahusiano asilimia kubwa huwa wanaachana vibaya. Kwa hiyo that's why nimeachia hiyo ngoma.
Chapa ya mtaa. Unajua vile ambavyo maisha inasema, si ndio? Of course kila mtu anajua ana situation ambayo anapitia kwenye mapenzi. Sasa JOH MAKER bwana, kiroho mbaya fulani hivi. Kaimba mapenzi lakini ni kiroho mbaya. Sasa sijui Joe, sema sio kesi, mimi sijaishia hapo pia. Video zako zinachelewa sana kufika mzee wangu. Si kwa sababu gani hiyo?
Kama nilivyosema hapo nyuma, industry imekuwa, kumekuwa na challenge kubwa, kumekuwa na management zikifanya mambo makubwa kwa wasanii wao. Kwa si wasanii ambao tuko wenyewe tunajipush wenyewe, kama mimi JOH MAKER niko peke yangu najipush mwenyewe na MKMB. Ile kubwa ndio maana unaweza kukuta kuna delay especially kwenye kuachia video na nini na nini, lakini mwisho wa siku tuna force, tunapambana, tunatoa mziki mzuri kwa ajili ya kupata support na kuendelea kupewa support na mashabiki kwa ajili ya kuongeza fan base. Tunapofika sehemu fulani mziki ukawa unatulipa vizuri, nadhani na sisi itakuwa vizuri kuachia ngoma back to back na videos back to back. So sababu ya JOH MAKER mimi binafsi ngoma zangu kuchelewa sana kutoka video ni kwa sababu ya kutokuwa na management, lakini napambana kadri ninavyoweza ili niweze kukata kiu ya mashabiki zangu, niweze kuwaburudisha watu, na ndio kitu ninachopenda kufanya.
JOH MAKER Morogoro fulani hivi. Of course Morogoro Town imekuwa ni sehemu nzuri sana kwako. Tumemwona mshikaji kutokea Konde Gang. Of course Harmonize, Platinum Diamond, Ibra, King Kiba wamekuwa wakifanya show nyingi sana za nje, tour nini na vitu kama vile pale. Joe, hatuja kusikia hata mara moja bwana kutoka nje kwenda kufanya tour. Sasa nataka nijue kuna mpango wote kwa sasa hivi?
Swala la tour ni swala zuri sana. Binafsi nimewahi kufanya tour mikoa michache.
Media tour naongelea kwenye hapa Tanzania, lakini unapoongelea nifanye tour ya nchi tofauti na Bongo, ya hayo ni malengo, hiyo ni mipango, lakini kwa sasa nafanya kazi mwenyewe, so nahakikisha mimi pale nilipo nasogea kwenda mbele. Endapo nitapata watu maybe labda wa kufanya nao kazi, itakuwa rahisi zaidi kufanya plani kubwa za staili hiyo, especially kutoka kwenda nchi tofauti tofauti, kuendelea kutangaza mziki wa Bongo Flava, mziki wa JOH Maker na MKMB kwa ujumla. So tuombeane heri. Anything is possible, you never know. Mtu anayenisikia sasa hivi unaweza kukuta anapenda mziki wa JOH Maker na anatamani kufanya kazi na JOH Maker. So
Mtu ambaye anamsikia sasa hivi JOH Maker, inawezekana anapenda kufanya kazi na JOH Maker, lakini pia au anapenda muziki wa JOH Maker. Of course anaweza kusababisha mpango jambo likaenda kula ambako JOH Maker anatarajia liende ili jambo, akisha kuwa tuna wale watu ambao wanamshika mkono. Mimi ni Super Taz, of course kwa story chache na JOH Maker. Of course JOH Maker yuko na track yake mpya. JOH Maker, hebu itambulishe ngoma yako mzee.
Go by the name JOH Maker toka MKMB Mji Kasoro Mwisho Blue, and this is how we do, man. For the first time nakwenda kuintroduce ngoma yangu mpya inaitwa Kiroho Mbaya. Nimefanywa na producer Tron, nimemshirikisha mwanadada anaitwa Nia, ni msanii mpya kabisa kwenye tasnia ya Bongo Flava. Kama tunavyojua wasanii wa kike wapo wachache, so ni msanii mpya anaimba vizuri sana, tuendelee kumsupport, tusupport ngoma ya Kiroho Mbaya, available in all digital platform. Usisahau kunifollow Instagram, natumia JOH Maker, subscribe my YouTube channel JOH Maker, Facebook JOH Maker, Twitter Joe_MakerTZ. Yeah man.